Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Saulos Mapunda, nimetokea Morogoro. Nimekuja hapa kushiriki kikao hiki na wanachama wenzangu, marafiki wapendwa wa Simba Sports Club. Sasa leo tumekutana hapa kwa sababu ya kupitia madokezo haya ya rasimu ambayo tumeona ni haki kukaa leo kuyapitia leo, kesho, kesho kutwa, kwa sababu yako ndani ya muda wa mapitio kama katiba inavyotuelekeza kwamba kabla ya mkutano mkuu tunapaswa kuwa na document kwa maana ya makabrasha ya mkutano siku 7 kabla. Kwa hiyo tumetumia ibara hiyo na sisi kuifanyia kazi kama mnavyotuona hapa, tunaendelea kujadiliana na nyie tunawapasha. Sasa binafsi kuna maeneo ambayo hatujafurahishwa nayo kwa hii rasimu ambayo wameitoa. Sisi kitu cha kwanza tulipenda Simba yetu iwe tofauti na mwekezaji, kwa maana ya tuwe na uongozi wetu, sekretarieti yetu ambayo inayotambulika kwa maana ya mwenyekiti, makamu na kurugenzi zake. Lakini leo katika katiba hii hawa watu hawapo, wameenda kuchanganyishwa kwenye bodi, mpaka imefikia leo baadhi ya utendaji wa shughuli za Simba zinafanywa na mwakilishi wa mwekezaji, kitu ambacho sio sahihi kabisa. Sisi kama wanasimba tunakiona haikitufai kwa sababu moja, sisi kama Simba, Simba ni ya kwetu, ni klabu yetu. Leo tunapochanganyishwa na mwekezaji, maana yake ni kwamba ni kama tunammilikisha timu kuwa yeye wa milele, wakati yeye ni mwekezaji. Kesho atafilisika, au hata kama hakufilisika, moyo wake utashindwa kuwa mstahimilivu katika michezo. Maana yake tunahitaji tupate mwingine, na ndiyo maana leo unaweza ukajua historia ya Simba toka umri wake hadi leo hii na umri wa huyu mwekezaji. Maana yake ni kwamba Simba ni endelevu na itaendelea kuwepo vizazi na vizazi. Sasa leo kwa mtu mmoja kuwa na mamlaka ya ujanja ujanja tunaweza kuita, kwa sababu haiwezekani leo kuichanganyisha Simba Sports Club na mwekezaji waunde kampuni sawa, ambayo inaenda mbali. Baada ya kufanya biashara ile kampuni wanaamua kuiendesha na timu yenyewe na wanachama, kitu ambacho tunaona sio sawa. Sasa katika hiyo ni kwamba wametuletea karatasi hii, tumeipata hii karatasi ambayo inasema imerekebishwa kuondoa ukomo wa umiliki katika Simba Sports Club Company. Sisi tulisema hivi, sio kuondoa, tunahitaji Simba Sports Club iendelee kuwa na wanachama zaidi na zaidi, zaidi ya hao 50,000. Sababu ya kuwa na wanachama zaidi ya 50,000 ni kwamba wanachama ndiyo thamani ya klabu. Moja ya sababu ya wingi wa wanachama, thamani ya klabu. Ina maana kitendo cha kuwalimiti wanachama maana yake ni kama unaidumaza Simba iendelee kuwa ile ile kwa thamani ile ile, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo hilo tumesema hivi, hatuhitaji kuwa na wanachama 50,000, tunahitaji kuwa zaidi na zaidi na zaidi, hata mamilioni wafike. Hilo ni la kwanza. La pili, pendekezo lao ambao wao wametupa ni la malengo. Wametuambia lengo namba 1, kushiriki kuendesha michezo mpira wa miguu ikiwa ni pamoja na kuanzisha vituo vya michezo ya nchi. Sisi tumesema hivi kwamba tunahitaji Simba ndo iendeshe hivyo vituo, sio mwekezaji. Simba Sports Club yenyewe ndo iendeshe hivyo vituo. Jingine ambalo wao wametupendekezea kifungu cha hiyo hiyo ya malengo, Kifungu cha 5 inatuambia kushirikiana na Simba Sports Club Company Limited katika kuanzisha, kushauri, kusaidia na kuendeleza matawi ya wapenzi wa Simba Sports Club katika ngazi ya mkoa, wilaya na tarafa. Sisi tunasema hivi, Simba Sports Club inahitaji kuwa na wanachama. Kwa hiyo kama kuna wapenzi basi watakuja, lakini tunaohitaji sisi sio wapenzi. Tunahitaji mtu atoke kuwa raia wa kawaida, aijaipende Simba na awe mwanachama. Sasa kutuambia leo wao wanahitaji wapenzi, sisi hatuhitaji wapenzi, tunahitaji wanachama. Sijui kama mmeelewa wanachama wenzangu. Halafu tulisema kwa mfano hapa wametuambia
Wewe si una rekodi hapa?
Kwa hiyo wametuambia kuna vipengele vingine hapa ndani. Maana tuokoe na muda, kwa sababu najua muda wenu hauwezi kutosha kuelezea haya yote, yako mengi kidogo. Kwa hiyo kwa ujumla sisi wanachama tuna maeneo yetu ambayo tulikuwa tunahitaji tuwe nayo. Moja ya maeneo hayo ni mkutano, eneo la mkutano mkuu. Leo wanatuletea utaratibu kwamba Simba Sports Club mkutano mkuu utahudhuriwa na wenye viti na makatibu wa mikoa na wilaya. Sasa swali liko hivi, hii katiba inatuambia haki ya mwanachama ni kuchagua na kuchaguliwa. Sasa leo kama inakuja utaratibu wa kuwakilisha, sisi hatuutaki, kwa sababu kila mwanachama akihudhuria mikutano ana kitu cha kujifunza, ana kitu cha kuona, ana kitu cha kurekebisha. Sasa unapochagua watu wachache kati ya watu wengi mkoa mzima, waje watatu, wale hawezi kubeba kuwa na akili ya kila mmoja katika wanachama wa mkoa mzima. Kwa hiyo tunasema hapana, tunahitaji wanachama wote. Kama sijajua kigezo hicho wamekitoa kwa sababu gani, kwa sababu sio lazima tukae kwenye ukumbi, tuna uwanja pale wa Mkapa, tunaweza tukaulipia, tunaweza tukakaa hata kwenye lile uwanja letu pale, kuna shamba la bibi pale Tanganyika Packers, kote huko tuna uwezo wa kwenda na kukaa pale kuiomba serikali, leo tuna jambo letu sisi wana Simba, mtusaidie, kama kuna hela tutalipia. Tuna uwezo wa kuchangishana na kulipa. Kwa hiyo wasiogope kutuletea watu wachache kwa sababu labda ya wingi, na hatuhitaji ubwabwa, tutajisafirisha pia wakisema hawana hela. Na tunajua sasa kama hawana hela, kwa nini hawana hela? Wakati tuliwaambia watafanye juu chini hela ipatikane na klabu iwepo. Kwa hiyo watatuambia kama hawana uwezo wa kutupeleka pale. Wakishindwa sisi tutachanga, tutahangaika kama tulivyokuwa tunahangaika miaka yote kabla ya Mo. La pili, la tatu linasema kuna jingine ambalo hatujafurahishwa nalo, ni la nani? Ni la mstari wa 38, page ya 38, mstari nani point ya pili imerekebishwa kuwa kuondoa neno walioteuliwa na kuweka neno waliopendekezwa. Sasa wao marekebisho yao yanasema wajumbe wa baraza la wadhamini watapendekezwa na bodi ya wakurugenzi na kuthibitishwa na mkutano mkuu na kuanza kazi mara moja. Sisi tumesema hivi, hawa wajumbe watakaochaguliwa sisi tuwachague sisi wanasimba wenyewe, ndio tunaamini kwamba hawa kweli ni wadhamini wa klabu yetu. Sasa hawa wakurugenzi wa bodi ambao wamechanganyika na mwekezaji wanakujaje kutuchagulia watu ambao sisi wanajuaje kama sisi tuna watu waaminifu kiasi hicho wanachofikiri wao? Ndio maswali yetu madogo madogo. Afu isitoshe, kwa nini katiba hii ije ichanganyike na mwekezaji? Kwa kweli hatujafurahishwa, waandishi wa habari, ndio maana tunapaza sauti. Kwa ujumla wake maswali haya ni mengi mno. Kwa kukosa furaha tunasema hivi, katiba hii, marekebisho haya, rasimu hii hatukubaliani nayo.
Simba hatukubaliana nayo kwamba kwa mfano romance zinatuambia kuwa wanasema serikali ndio imeagiza hivyo. Serikali hiyo hiyo 2010 na ngapi ile ilikataa hii rasimu yetu, ikatuletea mapendekezo yao, japokuwa wameaficha, wamekaa siku zote wameaficha, hawataki wanachama wayaone. Halafu leo wanatuambia serikali hiyo hiyo imesema haya yapite. Hivi kweli inawezekana serikali hii kwa kupitia BMT wawe vigeugeu, wakatae na hapo hapo tena wakubali kwa jambo hilo moja? Basi kama kuna kiongozi wa namna hiyo BMT ajitafakari, na tutapaza sauti kwamba mpaka tumjue huyo mwanzo aliyesema hapana na sasa anasema ndio, tumjue. Na kama hata ikiwezekana tutaomba hata tukutane na mama, kwa maana ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kumtaarifu kwamba huu huni ambao wanafanyiwa watu wa wanachama wa Simba ambao tuko zaidi ya 1000, tukose furaha mpaka tuione serikali kama vile haipo. Tuko tunaongozwa na wajanja wajanja tu wanatukosesha furaha zetu. Kwa kweli hatutakubali. Sina mengi, naomba tu niseme kwamba hii rasimu yao kwenye mkutano wa kesho kutwa ikiwezekana wasiilete kabisa, tujadili mambo mengine, na najua yako mengi tutaendelea nayo na mkutano tutahudhuria, lakini hii rasimu hatuihitaji.